Kwa ndugu zangu, alo, kuna jambo moja nataka mnisevu. Yaani mpaka dakika hii kwanza naona madube dube na naona sielewi.
Jambo gani mzee?
Mnakumbuka jamaa alokuja kuniulizia siku ile?
Vizuri sana.
Nikamwambia yule mwanangu mimi, sawa bwana, ana shida na nimsaidie. Kweli mwanangu, siku ile mmeongea sana, mmenisema sana.
Yeah.
Lakini niwachukulia watu kawaida kawaida, simple simple, sawa bwana. Jamaa bwana, kweli nilimsaidia.
Ndio.
Lakini sasa kuna kitu ambacho kimoja kinanistaajabisha sana.
Kitu gani baba?
Sheila, jamaa alikuwa anaumwa. Sawa. Mkewe alikuja kuniomba mimi msaada. Unajua kama kawaida yangu mimi sio mtu kukataga kataga msaada au sio bwana mimi.
Hilo tunalijua hilo.
Lakini cha kunistaajabisha zaidi, yule mwanamke kipindi anakuja kuniomba mimi msaada kuwa mume wake anaumwa, sawa bwana, gharama zote katoa yeye. Umeona? Yaani pesa ya bajaji katoa yeye. Pesa sijui huduma ya hospitali katoa yeye, na alikuwa na kitita.
Bwana we.
Sasa hiki ndo kinachokuja kuniumiza kichwa mimi. Inakuwaje kuwaje? Na wakati hali yao mimi naijua, hali yao wenyewe pangu pakavu tia mchuzi, yakitema mate tu yanadunda, akijikuna tu hivi mtu unatoka unga. Na ielewa mimi. Sasa nikanajiuliza, hii hela huyu mwanamke kazipataje? Sasa yote 9 10 leo yeye ndo anakuja kusema sasa mkewe anaumwa, alafu hawana hata 100. Hebu niambieni mwanangu, mimi nafanyaje hapa?
Unajua Lamu mwanangu, muda mwingine nakuepuka mbishi sana. Nilikwambia mzee, hapa mjini kila mtu anakuja na staili yake ndugu yangu. Haya sasa, kwa mfano imetokea wewe mwanamke amefariki huko ndani, unafanyeje? Unafanyeje kafa? Yani kwa mfano amefariki unafanyeje? Mwanangu, vitu vingine ni vya kusikilizana rafiki yangu, vya kusikilizana tena kwa umakini zaidi. Hey.
Sema nini mwanetu? Unazingua. Unajifanya baba huruma, askofu, padri, sijui nani. Watu wanakuja kukuomba msaada, wewe ndo unajifanya namna gani vipi, unachukua tena unaenda kuweka kwako ndani, unaishi naye. Haya sasa. Kimetokea hicho. Haya, huyo mwanamke anafanya kazi gani?
Hem, ngojeni kwanza. Unajua wanangu, kuna kipindi sio cha kutoleana lawama, au sio bwana? Sawa, yote mmeongea. Unajua mimi hata mwenyewe muda mwingine kwa naona nyie kama mambugira fulani hivi, yani nawachukulia yani kama mazamwamwa, yani mapoyoyo, mandemwa nini yani. Lakini kumbe wanangu mna akili kinyama yani. Sasa hebu niambieni sasa mimi nifanyeje, yani nichukue ushauri gani kwa hili?
Hilo ndio point sasa. Hiyo ndio point ambayo unahitaji. Baba huyo fukuza. Sijui umenielewa? Fukuza.
Alafu mwanetu umeona, ukifika wewe usiongee, wewe usiulize mwanetu. Chukua begi tupa kule. Kuza mtu kama mbwa, unaona kaje na mtu ndani hapo haeleweki mwanetu.
Unajua wanangu, mimi nawakubali sana. Unajua mwanzo nilikuwa naonaga kama maandae mwandemwa hivi, mazamwamwa mazamwamwa fulani yani mpo mpo tu hapo. Lakini wanangu, kumbe wangu wenyewe mna akili zenu timamu. Yaani mimi nawaelewa sana wanangu. Mimi itabidi nifanye hivyo. Na mimi kama unajua kama nikibadilikaga ni sura yangu nyingine kwa kama mtoto wa shetani. Hata mtoto wa shetani mwenyewe ana afadhali. Unakata, unafunua, unaweka. Imeisha hiyo.
Hilo utajua mwenyewe.
Yaani limeisha hilo wanangu.
Fanya hivyo.
Tena anaumwa sana tangu asubuhi. Sina shilingi 10 ya kumpeleka mama yako akapata angalau hata vipimo.
Pole mama, utapona. Usijali,
Karibu.
utakuwa sawa mwanangu. Usijali mwanangu, mimi niko sawa.
Karibu Peter. Karibu.
Sina haja na karibu yako miliki, sawa? Ninachotaka miliki ni chumba changu. Sijui unanielewa vizuri? Wala sijaja hapa kuleta stori na wewe wala kusikia habari yoyote kutoka kwako wewe. Ninachotaka miliki mimi kwangu ni chumba changu tu. Nadhani utakuwa umenielewa kwa hilo. Hivyo basi kinachotakiwa ni kuchukua kila kinyangalakata chako kilichokuwa ndani.
Lamu, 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 Lamu.
Naomba unisikilize Lamu.
Miliki, sitaki story na wewe.
Lamu, mimi mwanamume mwenzio, naomba unisikilize basi. Naomba unisikilize rafiki yangu.
Aliyokuambia mimi mwanamke ni nani?
Lamu. Lamu wewe kufahamu mimi badilika hivi.
Mimi huyo. Ndio mimi huyo huyo.
Hivi. Jifikirie mimi familia yangu nitapeleka wapi? Alafu wewe ndo rafiki yangu pekee na kutegemea Lamu. Leo mimi unanifukuza. Tegemea nitaenda wapi? Alafu isitoshe, mke wangu yuko ndani anaumwa. Shilingi 10 nyekundu kumpeleka hospitali sina Lamu.
Miliki, utakapoenda mimi sijui ni wapi. Wala sihitaji kusikia ngonjera za aina yoyote kutoka kwako. Ninachotaka mimi, ingia ndani kwako, toa kila kinyangalakata chako na utoke. Miliki, tatizo liko wapi? Unataka niseme nini unielewe? Mimi ndo hospitali.
Hapana.
Ishu ya mke wako kuumwa mimi nihusu.
Lamu, Lamu.
Hebu naomba nisikilize kwanza Miliki. Naomba nisikilize, sawa?
Naomba.
Naomba nisikilize.
Sawa.
Nisikilize Miliki. Nitaingia mwenyewe ndani huko.
Hapana,
Nitaingia mwenyewe ndani huko.
nakuomba, nakupigia hata magoti mwanamume mwenzangu. Nakuomba unisikilize Lamu. Mke wangu yuko ndani anaumwa. Mwanangu afukuzwa shuleni kisa ada tu. Kashindwa kufanya mtihani. Mimi mwanamume mwenzio mpaka nafikia napiga magoti Lamu. Naomba unielewe basi.
Miliki, upige magoti, usipige magoti. Sawa, nimeshakwambia. Sina kitu chochote cha kuongea na wewe zaidi ya kuingia ndani kwako. Ninachotaka nifanye kitu kimoja, au nimchukue mwanao niondoke naye mimi. Atanifaa kwa mke wangu?
Lamu, naomba basi nipe hata siku 7 basi. Naomba nipe hata siku 7.
Sasa sikilize kwa hivi. Natoka sasa hivi hapa. Sawa? Miliki, ukiona tena hii sura imerudi hapa, sina msamaria mwema tena na wewe.
Lamu.
Nadhani utakuwa umenielewa Miliki, sawa?
Lamu. Lamu. Unavyoona nakuomba naomba unisikilize basi.
Hebu niache bwana.
Unavyoona hapa mwanangu afukuzwa shuleni. Alafu isitoshe Lamu.
Mimi mwenyewe na mwanangu vile vile, mbavu.
Lamu. Shemeji, kama nilivyokuambia, bado nahitaji msaada kwenu.
Abe shemeji.
Kama unavyoona hali ya mke wangu. Mke wangu anaumwa sana. Pia sina hata 500 mfukoni kwangu. Nahitaji msaada wenu. Naomba nimwache mke wangu hapa. Naenda kuhangaika. Nikipata chochote kitu nitakuja kumchukua mke wangu ili nikapeleke hospitali.
Sawa shemeji, kiupande wangu mimi hamna shida, lakini wenzangu wana midomo.
Shemeji, najua nakupa changamoto sana. Lakini hivi kama hujanisaidia wewe, hujanisaidia mimi, mimi nitapeleka wapi wale? Nitakuwa mgeni wa nani mimi?
Sawa shemeji, hamna shida, mimi nitajitahidi, nitaongea nao, sijali.
Mimi nashukuru basi.
Wewe ukipata nipigie simu au utawafuata.
Sawila nilikuwa naomba kama kutakuwa hata panado ipo basi naomba waage. Maana hata panado pale hajakula.
Hamna shida, hamna shida shemeji.
Haya, asante.
Ah, sawa. Jamani, maisha haya haya.
Sana kakaangu.
Asante dadangu. Na hata hivyo dadangu, mimi nakushukuru sana kwa msaada wako. Ila mimi naomba uniruhusu. Maana mpaka sasa hivi sijui hapa mke wangu na mwanangu ana hali gani. Acha mimi kwa niende kama mke wangu na mwanangu.
Pole sana kwa mitihani iliyokuta.
Sawa dadangu. Acha mimi niende basi.
Sawa, na imani tutaonana tena.
Na asante. Odoe.
Karibu.
Oh, shemeji.
Kulikoni?
Matatizo tu shemeji yangu, ndo dunia.
Mbona madonda kila sehemu? Umefanya nini?
Usijali shemeji. Oh, mwanangu. Mamako yuko wapi?
Mama.
Shemeji.
Yaani shemeji, si nikwambiaje? Mkeo hayupo hapa. Hayupo kabisa, mimi sijui huko aliko, mimi sijui.
Shemeji. Wewe unamaanisha mke wangu hayupo?
Yaani shemeji, yaani sijui nikwambieje. Si unajua siku ulivyoondoka mimi nilikwambia maneno humu ndani nilivyokuwa shoga zangu wana midomo. Yaani toka alivyogombana mashoga zangu mpaka leo. Sijui alikoenda mpaka leo shemeji yangu mimi sielewi, sijui alikoenda.
Shemeji, sio kama nimependa. Ila nachomba hivi. Naomba mwanangu abakie hapa. Mimi nikamtafute mke wangu. Nitakuja tamfuata mwanangu.
Toba. Shemeji. Kwa hilo halitokuwa. Kwa hilo nataka wewe. Yaani shemeji unavyoniona hapa mimi toka uondoke mimi nimekosa amani humu ndani. Kila siku maneno, asubuhi chai na maneno, mchana, jioni sina amani kabisa kwa ajili ya familia yako. Unajua shemeji nimekustiri. Na wewe siku zote hizo ukaondoka mimi ukaondoka ukaacha familia yako hapa. Hapana, yaani shemeji yangu utanisamehe kwa hilo.
Naomba unisaidie sababu sijui mke wangu wapi alipo. Lazima nikamtafute mke wangu shemeji.
Yaani shemeji yangu nikwambie, yaani kwa hilo. Yaani mimi nimeonyesha wema sawa, nimewastiri, nimefanya nini, lakini shemeji yangu kwa hili. Utanisamehe. Yaani utanisamehe kabisa, yaani utanisamehe. Shemeji yangu. Yaani hapa mimi nilipofikia mwisho, mimi ninachokuomba tu ondoka na mwanao. Mimi si kabisa, ondoka na mwanao. Na hapo unaponiona hapa mimi umefika tu, nilikuwa na safari yangu naondoka. Unavyoniona hapa. Kwa hiyo shemeji yangu utanisamehe.
Shemeji.
Mungu wangu nishike mkono, Mungu wangu nishike mkono, niokoe magumu nayopitia, niokoe ihali ya dunia. Ewe Baba Mungu wangu.
Tutatembea sana mpaka sasa hivi hatujui wapi mamako alipo. Tumeenda hospitali, tumeenda vituo vya polisi, lakini tumeshindwa kupata jibu kamili wapi mamako alipo. Kwa hapa nilichokiona mpaka sasa hivi, tuombe misaada kama tutapata watu wa kuweza kutusaidia tupate nauli, turudi tu nyumbani kijijini tulipotoka mwanangu.
Lakini baba mimi nimechoka, njaa inauma.
Na basi sasa twende hivi tukaombe, labda anaweza katusaidia kule. Tuwe kwa mama mtilie yote tukaombe, tukipata msaada uweze kula mwanangu.
Haya baba.
Yaani najuta. Yaani bora ningebaki kijijini. Tulikuwa tunaishi kwa upendo tuna mama yako. Mwanangu, sasa hivi mwanangu usomi, sasa hivi umekuwa mtu wa kukaa tu. Tunatembea tu mitaani. Sijui mpaka sasa hivi mke wangu wapi alipo. Naishi maisha ambayo mimi mwenyewe sikutegemea kabisa katika maisha yangu. Inaniuma sana.